Enyi watu wa Qur'ani, Mtume kahusisha, hakufanya ama kwa watu wote. Ahla alqur'ani ni wanawachuoni hao, ndio ahla alqur'ani, wajuzi. Yaani hao watu ambao ni wajuzi, wasomi, mashehe, basi wao waswali sala ya witri kwa sababu wao ni wasomi, ni wajuzi. Na ndiyo maana Mtume akuhusisha. Kule kutokuhusisha Mtume ikawa ni watu wa Qur'ani hao ndio wasome waswali hiyo witri, maana yake ni swala ambayo si lazima. Lakini ingekuwa ni lazima, Mtume angehusisha watu wote. Dhahiri eh? Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi ya 1134 wa an Aisha radhiyallahu anha qalat min kulli lailatin, kila usiku, katika kila usiku, qad autara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisali witri Mtume sallallahu alayhi wasallam, min awwali laili, mwanzo wa usiku, wa min awsatihi, na katikati ya usiku, wa min akhirihi, na mwisho wa usiku. Wantaha witruhu, na witri yake ikakomea Mtume sallallahu alaihi wasallama ila sahari, mpaka katika wakati wa kula dako, ndio ilikomea hapo, usiku wa manane ule wa kula dako. Kwa hiyo baada ya hapo tena hakuna nini, hakuna witri tena, imekwisha. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, fanyeni mwisho wa sala zenu usiku witra, iwe ni witri. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wote hawa hadithi zao tumezisema huko nyuma, wamepokea hadithi ngapi ngapi? Saidi al-Khudri ni Saad ibn Malik, kapokea hadithi 1170. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala autiru qabla an tusbihu, nyinyi jamani salini witri kabla nyinyi hamjapambaukiwa.